Wakenya tunafaa twende break kidogo because tunakuja sana. We are coming too much.
Kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa
Umesikia hizo sauti mzuri mzuri? Sijui kama unajua hiyo wimbo. Inaimba must go, must go. Hamjui hiyo wimbo? Ati watu wa Kisii, ai, ati Kisii mmeamua aje? Kwanza huyu jamaa wa Anisa ananifurahisha juu anasema ati Kisii inayojulikana kuwa ngome ya. Achani niweke msikie hiyo part. Hey.
C ambayo inakisiwa kuwa ngome ya Odinga.
Umesikia? Ati Kisii ambayo inakisiwa kuwa ngome. Hebu rudia after mimi. Yesu ni ngome yangu eh. Yo, yo, the yos have yod. Wa. Imagine mtapelekana tu home. Unaona venye mnasindikishana hivyo, mtasindikishana mkienda home. Mmoja asindikishe mwingine, amwache kwa barabara aendelee na safari akienda home. Eh? Ngome inayokisiwa ngome. Watu wa Kisii wameingia kwa list. Je, kwenyu?
Leo hatujawahi gojewa hivyo, hatujawahi gojewa hivyo we. Yaani kitu tu ilikuwa imekosa ni ubo ya kunusa, ni nani mshirika na ni nani sio mshirika. Anyway, kumeenda vile kumeenda, tumegojewa. Yaani hata mtu hawezi worship. Huwezi. Anyway, in other news, tuko na new WhatsApp members. Kwang'etire na antigire PPP batonyarire. Ah. Kisii hoye, high five. Hey, nasikia huko ilikuwa inatoka sparks. It was that day. Sijui that day inaitwa nini. Fire nini inaitwa hizo sparks. Zinaitwa nini na Kisii? Please add my vocabulary sababu sahizi nimeanza kusikia pia ni kama ninataka kuongea Kisii. Kisii yangu inakuwa imeishia tu kwa batonyarire. Kong'entire government of itawa government of broad based. Kong'entire Kisii. Hoye, high five, shikeni yenyu. Kula mandizi zote ziishe.
My people, si Wakisii tumeset record, si kwa ubaya. Jana after Wakisii kureject baba huko Gusii Stadium, yani tuko everywhere. Tunaongelelewa in all social media platforms. Kwani mlikuwa mnadhani mnafikiria Wakisii aje? Si kwa ubaya. Si hatubebangu ufala. Si hatuwezi beba ufala. Are we together? Yani tuko TikTok, all over TikTok, ukiscroll tu ni Kisii. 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 Ukiingia Facebook ni Kisii tu. Yani ukiingia kwa TV ni Kisii. Ukiingia kwa radio ni Kisii. Nimeamini Kisii is the Canaan of Kenya. Kisii is the Canaan of Kenya. Na sisi ndio kusema. Aluta, aluta, aluta continues. Ya, na mtindo ndo huo huo. Hakuna kubeba ufala this time. Tulikataa.
FC ilikuwa na event ya kuokota pesa zao, lakini walikuwa wameinvite Raila Odinga. But Raila Odinga ambapo amefika kwa hiyo stadium, Wakenya ama watu wa kutoka Kisii, inakaa ile maneno Raila Odinga alisema Matiang'i hawezani ama hawamtaki ama hawezani kusapotiwa, wamemuonyesha wanaweza msupport kwa sababu immediately ameingia, wameanza kuimba "Raila must go, Ruto must go." Then after immediately Raila Odinga ameingia kwa stadium kabisa, fans wakaanza kuondoka kwa hiyo uwanja. They were disappointed, hawataki kumuona. They feel aliwabetray kama followers wake. Remember, Kisii imekuwa stronghold ya Raila Odinga for a very long time, wamekuwa wakimsupport, na juzi amesema anaingia ground kusoma na kusikia venye followers wake wanafanya, but instead aliamua kutembea tu town kidogo kidogo hivi, then akakuja akasema ni followers wake wamemwambia ajoin serikali. Sasa leo Wamemuonyesha si wao. Watu wa kutoka Kisii wamesema they are behind Fred Matiang'i and they are ready to support their own. So through that, wao wamesema hawataki kusikia anything to do with Raila Odinga. That's why they have left the stadium, wakaenda shughuli zao, wakaenda wakamwacha kwa stadium na wakaanza kuchant "Ruto must go." That's how things are very tough kwa ground kwa hawa watu.
Umeona vile Raila amefukuzwa pale Gusii Stadium. Jamaa amefukuzwa kama umbwa yenye imeingia ndani ya msikiti. Mambo kwa ground manze imekuwa moto, kumewaka mbaya sana. Jamaa aliingia pale Gusii Stadium pale Kisii, unasikia tu mafans wakisema "Raila must go, Ruto must go, Raila must go." Wakisii wanasema kama kuna mtu mwenye amewabetray ni Raila, amewabetray vibaya sana. Vile tu alishikana na Ruto, hapo ndio mambo iliharibikia, hakuna kitu ingine. So leo kulikuwa na game pale Gusii Stadium na kulikuwa na team, I think inaitwa Shabana. So ilikuwa mafans walikuwa wamekuja pale hivyo kushabikia timu yao, and within a very short period of time wanakuja kurealize Raila Amolo Odinga amekuja like kuaddress na pia kuwatch hii football sasa in terms of politics, na amekuja na Simba Arati. Watu wamekasirika. Wale Shabana FC fans wenye walikuwa wamekaa pale hivyo kwa stadium, believe it or not, walianza kutoka in groups, like hawataki kusikia maneno ya Raila kwa masikio yake. Hey, ni kungori manze. Politics ina shift na watu wanafunguka macho. Like Raila alikuwa anasema hakuna mtu mwenye anaweza support Matiang'i. Matiang'i hata hawezi kuwa president. Wakisii wamemuonyesha tumekusupport for a very long time na umekuwa ukitubeba ufala na umafi. Sasa wacha tukuonyesha kwamba tunaweza support Matiang'i. Unajua watu wengi walikuwa wanasema, "Oh, Wakikuyu tribalist sijui nini." Sasa watu wanaanza kuona ya kwamba kuchezewa ni kitu yenye inafaa sasa ishe. Raila chased like a burukenge in Gusii Stadium.
He, rituko ndiri nanya koigwa buya enkoro yane muna igoro. Omongwana nare aria ongogeti ase abanto bonsi, oria ore gosauti ng'a Raila ne! Raila ngento ki tata? Aria aro ngwatemete ase okonyara. Ngwatemete pi ekeene pi, nkoumere bakoria esoda enene.